Baa zinazoendesha biashara ya mvinyo bila leseni stahiki eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Zoezi hilo linalolenga kukabili biashara ya pombe haramu. Katika msako huo, zaidi ya baa 100 zimefungwa eneo la Kangai, Mwea Magharibi hadi uchunguzi kuzihusu ukamilike. Halmashauri ya NACADA imesema zoezi hilo litaendelea maeneo kadhaa ya kaunti ya Kirinyaga hadi uraibu na uuzaji wa pombe haramu ukomeshwe.
Msako na kazi ya pombe, tulikuwa na vilabu 68, tulikuwa na vilabu 300 kwa sub county mzima 330, lakini kwa sasa tukiongea zile zilikuwa zimeidhinishwa ni 70, lakini kwa hii ward kwenye kulikuwa na hii shida zilikuwa 68, na kwa 68 ni 18 ndio zimeidhinishwa. Ile mambo inatakana, tumekubaliana ya kwamba zile mavilabu zenye ziko vijijini zote zifungwe. Nataka tushirikiane, tuweke hiyo kitu, tuipee kipaumbele, iwe juu kabisa, mambo ya kupigana na hii pombe haramu. Tuhakikishe mchana usiku tunawasiliana pamoja na tunakabiliana na hawa watu.
And today we are here in Kangai Ward in Mwea constituency, Mwea West, Mwea constituency in Kirinyaga County.
Haramu na nĩnjugaga nĩ haramu nĩ wega. Njugaga nĩ haramu tondũ nĩ haramu. Nĩ ngũtigana na njohi andũ a Kangai mũrarutire wĩra mũno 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 mũndũ ũkauma haha na nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na kũmenyerera mĩciĩ yanyu.
And these are follow-up to the various interventions we have been putting into place after the unfortunate deaths of some people here in Kangai. Since the crackdown started after the unfortunate incident, the rate of alcohol consumption has gone down.
Wakazi wa Kangai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Of course, you know the bars were closed by Her Excellency the Governor, but later on they were opened after they did the vetting, because you know liquor licensing is a devolved function of the county governments, and the numbers have gone down.
Bwana DC, kama unaweza niruhusu kwanza nipee huyu mzee, labda kuna jambo yenye naweza mjibu. Kwanza hamjamboni nyote.
And as NACADA, we also trying to request them and remind them that we reduce the number of outlets.
Mimi majina ni Victor Richard Chega, son of Kioko, na ni asante sana kupewa hii nafasi.
Number two, we also ensure that the money, the license fees we collect from liquor licensing, we use it for towards alcohol control programs.
Mimi nataka nizungumze habari ya kijiji ya Kangai, Kangai Village. Hiyo kijiji ukienda utakuta ni kisehemu kidogo na watu wamejenga manyumba.
And one thing we are requesting is that I wish that this money can be used to establish rehabilitation center